Hii ni Habari 254 na tunaangazia habari za kimataifa. Jina langu ni Michael Were Mukhusia. Siku moja baada ya bunge la Angola kuidhinisha kupelekwa kwa wanajeshi wapatao 500 wa nchi hiyo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi anatarajiwa kuwa na mazungumzo na mwenyeji wake wa Angola ambaye ndiye msuluhishi wa mzozo wa mashariki mwa DRC, Joao Lourenço, hivi leo jijini Luanda, Angola. Kampala, Uganda. Wanaume sita wamekamatwa nchini Uganda kwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja siku ya Ijumaa, kwa mujibu wa msemaji wa polisi nchini humo. Kukamatwa kwao kukija siku moja baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kutangaza watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja kuwa wamepotea na ni waasi. Viongozi wa Kosovo na Serbia wamekutana mapema leo Jumamosi kwa awamu ya hivi punde ya mazungumzo yanayoongozwa na Umoja wa Ulaya EU. Wakati huu wapinzani hao wa muda mrefu wakikabiliwa na shinikizo kubwa la kufikia makubaliano ya kurejesha uhusiano wa kawaida. Nchini Korea Kaskazini ni kuwa zaidi ya vijana wapatao 800,000 wamejitokeza kujiunga na jeshi la nchi hiyo kupambana na kile serikali hiyo inasema ni wale wanaotetea maslahi ya Marekani. Hii inakuja baada ya nchi hiyo kufanyia majaribio makombora yake ya masafa marefu. Ugiriki. Mamlaka nchini Ugiriki imethibitisha kusimamishwa kazi kwa mkuu wa polisi katika taifa hilo siku chache kupita baada ya kushuhudiwa makabiliano kati ya walinda usalama na waandamanaji waliokuwa na laani kile wanachosema ni utepetevu uliosababisha kutokea kwa ajali mbaya ya kugongana kwa treni. Nchini Nigeria ni kuwa nchi hiyo inashiriki kura ya kuwachagua magavana katika majimbo 28 kati ya 36. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini humo INEC, zaidi ya wagombea 800 wanawania nafasi za ugavana katika majimbo mbalimbali. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameruhusiwa tena kutumia mtandao wa kusambaza video wa YouTube baada ya kufungiwa kwa kipindi cha miaka 2. Awali, kampuni ya Meta inayomiliki mtandao wa Facebook na Instagram na Twitter nayo pia ilikuwa imemfungulia Trump akaunti zake. Trump alipigwa marufuku kuchapisha video za YouTube mnamo Januari 2021 kwa madai ya kuwa akaunti hiyo ilikuwa ikitumika wakati huo kusambaza taarifa za uchochezi. Mlima Merapi nchini Indonesia ulilipuka Ijumaa jioni na umeendelea kumwaga majivu ya moto na nyenzo nyinginezo za volkano siku ya Jumamosi. Raia wameambiwa kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Ndege yenye kubeba misaada ya kibinadamu inayokadiriwa kuwa ni tani 35 imewasili jana katika mji wa Goma huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni sehemu ya misaada itakayoletwa kwa wakimbizi wapatao 800,000 waliolazimika kukimbia mapigano kati ya jeshi la serikali FARDC na makundi ya waasi hususan M23. Msaada huu umetolewa na Umoja wa Ulaya pamoja na Ufaransa, Ili kukidhi mahitaji muhimu ya wakimbizi hao walioko katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Islamabad. Polisi nchini Pakistan wameripotiwa kuvamia makazi ya waziri mkuu wa zamani Imran Khan wakati akielekea katika jiji kuu kuhudhuria kikao cha mahakama. Wiki hii kumeshuhudiwa makabiliano makali kati ya polisi na wafuasi wake karibu na makazi yake, ambapo polisi walijaribu kumkamata Khan siku ya Jumanne. Blantyre. Jeshi la ulinzi la Malawi linashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kuwahudumia raia walioathirika na kimbunga Freddy pamoja na kuendeleza harakati za uokoaji. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Suella Braverman yuko nchini Rwanda, madhumuni ya ziara hii yakiwa ni kujadili makubaliano ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kuhusu suala la wahamiaji. Bujumbura. Kikosi cha wanajeshi wa Burundi kinachohudumu chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huko DRC kimeanza kusambaza baadhi ya askari katika miji ya Mushaki, Matanda na Kirolirwe wilayani Masisi mkoani Kivu Kaskazini ili kusimamia zoezi la uondoaji wa wapiganaji waasi wa kundi la M23 na kufungua njia kuu inayounganisha miji ya Sake, Kirolirwe, Kichanga ili kuruhusu watu na bidhaa kuanza kusafirishwa bila vikwazo vya kiusalama ipo kiolela, lakini pia kuimarisha ulinzi wa raia katika eneo hilo lililokumbwa na mapigano. Na rais wa Marekani Joe Biden amepongeza uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC wa kutoa hati ya kukamatwa kwa mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, akisema kiongozi huyo wa Urusi amefanya uhalifu wa kivita kwa uwazi nchini Ukraine. Hii ni Habari 254. Jina langu ni Michael Were Mukhusia.